Mheshimiwa Ummy ametoa kauli hiyo wakati akijibu baadhi ya maswali ya wabunge waliohoji kwa nini serikali inawakataa watoto wanaojiunga darasa la kwanza ambao hawana cheti cha ngazi ya awali, ili hali bado hakuna uwiano sawa wa walimu, vitendea kazi na mahitaji muhimu ambayo yanatakiwa kuwasaidia walimu na wanafunzi katika ufundishaji.
Je, serikali inatoa kauli gani sasa kuondoa changamoto hii kwa wananchi au wazazi ambao wanapeleka watoto wao kuandikisha darasa la kwanza?
Ni marufuku shule kudai certificate ya awali kwa wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza. Bado hatujafanya vizuri katika kuongeza access ya watoto kuanza elimu ya awali. Kwa hiyo haileti mantiki kusema kila mtoto aanze darasa la kwanza awe na certificate ya awali.
Katika kipindi hicho cha maswali na majibu, baadhi ya wabunge waliuliza Wizara ya Madini ni lini itadhibiti uingizwaji wa kemikali ya Zebaki nchini ambayo imeonyesha kusababisha kansa hasa maeneo ya kanda ya Ziwa na maeneo yenye uchimbaji wa madini, ambapo waziri wa madini amesema ndani ya miezi 2 tatizo hilo litakuwa limekwisha.
Je, serikali ina mpango gani sasa wa kudhibiti kabisa uingiaji wa kemikali hizi ili kunusuru wananchi wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla?
Chama cha wachimbaji wadogo kinaitwa FEMATA pamoja na mkemia mkuu wa serikali wanatengeneza umbrella moja ya namna ya kuagiza zebaki hapa nchini, na mkemia mkuu wa serikali ameshatoa hiyo go ahead, lakini changamoto tulionayo ni ndogo ndogo tu ya uratibu. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ndani ya miezi hii miwili uagizaji wa zebaki tutakuwa tumeudhibiti na tutakuwa na source inayoeleweka.
Wakati katika sekta ya kilimo, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ameagiza halmashauri kutozuia mpunga, mchele na mahindi unaoenda kuuzwa nje ya nchi kwa kuwa tayari wameanza kutoa vibali kwa wakulima ili kupunguza mrundikano wa bidhaa hizo kwenye maghala, kwani msimu wa mavuno unakaribia na bado kuna akiba nyingi ndani ya maghala yao.
Lakini wakati huo huo tunaruhusu wafanyabiashara wa Kitanzania yoyote anayepata soko popote duniani aje Wizara ya Kilimo, tutampa kibali bure aweze kwenda kuuza mazao yake bila kuzuiliwa popote. Na nitumie nafasi hii kuziomba halmashauri zisizuie mahindi, zisizuie mpunga, zisizuie mchele unaouzwa popote nje ya mipaka yetu, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni kutokumtendea haki mkulima, na wala hatuhitaji ukiritimba wowote kwenye trade ya mazao.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.